This is Tanza Live, ndo habari ya mjini. Kaa hapo hapo, usipoteze address yako.
Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? Bwana, hatimaye Harmonize ameamua kumjibu Baba Levo.
Yes, ni kweli watu wa Tanzania wengi walikuwa na shauku ya kuona kwamba Harmonize amejibu au Harmonize amesema kitu kwenye hili sakata la Baba Levo.
Ndio. Amesema kitu Kwamba amesema kitu gani? Amejibu nini au sio? Yeah. Sasa embu tupitishe kidogo kwenye kile ambacho kimetokea. Huu kwani ugomvi wa Harmonize huu, kuna mtu ambaye hafahamu ugomvi wa Harmonize pamoja na Baba Levo ulitokea wapi?
Ugomvi yani chanzo ni kwamba Baba Levo anadai kwamba Harmonize amemzuru au amempiga kwa lugha ya Kiswahili fasaha kwa maeneo ya kasino usiku.
Ndio. Ndio. Yeah.
Amesema alikuwa na wasanii baadhi kama Rayvanny, alikuwa na producer Haba Music pamoja na wasanii au pamoja na watu wengine ambao ni kama backup alikuwa nao.
Ndio. Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba kuna tajiri au sponsor alikuwa anacheza huu mchezo wa kasino akashinda takriban B na kitu.
Ndio. Ndio. Bilioni kadhaa, bilioni 1 point.
Sasa shida ni kwamba yule tajiri alitoa pesa kwamba kama watu wagawane au kutoa kama shukrani kwamba wote walikuwa kwenye ile tukio, kwamba alitoa kama sadaka.
Ndio. Na hapo nakumbuka pia Baba Levo alisema kwamba yule tajiri ni rafiki yake. Yani ni ye bado Baba Levo bado ni chawa pia wa yule tajiri, au sio? Kwamba ni chawa yule tajiri, alafu yule tajiri ana mazoea naye ya muda mrefu tofauti na kina Harmonize.
Tunaona kwamba jamaa kweli kazi yake anaipenda na anaijali, sio tu chawa Diamond hadi kwa matajiri wengine.
Ndio. Hadi kwa matajiri wanashinda mabilioni.
Ni kitu ambacho Watanzania wengi wameshangaa kwamba huyu jamaa ana nguvu gani ya kuwa chawa kwa aina yote hivyo.
Yeah. Lakini alisema pale kwamba yule jamaa alishinda B moja point ngapi sijui.
Ni sahihi kabisa.
Akasema baada ya kushinda yule jamaa akaenda kwa alivyotoka sasa, alivyochukua pesa zake, akaenda akampa Baba Levo milioni 10.
Naam, naam. Sawa sawa.
Akampa cash milioni 10. Alimwambia amempa zile vitu gani zile wanasema sio kama kitu fulani hivi ambacho yenye thamani ya pesa hizo.
Kama token yenye thamani ya pesa husika.
Alafu Baba Levo akachange zile hela.
Naam, naam. Imradi agawane katika mgawio wa watu wote walikuwa pale, takriban watu 9
Akasema yeah. Kale, akasema jamaa akamwambia kwamba wewe kwenye hii hela chukua milioni 2, alafu chukua milioni 8, alafu zile zingine zilizobaki wagawie wengine, au sio?
wagawie wenzio. Yaani kwenye huo mgao na Harmonize pamoja na Rayvanny, ndio kitu ambacho Watanzania wengi wameshangaa.
Na Harmonize yupo. Yaani Harmonize bado yuko kwenye mgao wa milioni 2 wa watu 10.
Yupo kwenye mgao milioni 2 na Rayvanny na Aba yupo ndani. Ni Watanzania tufike mahala tuangalie ni kwamba tulikuwa tuna hamu na shauku kwamba Harmonize ajibu
Ndio. Anajibu kitu gani? Na hili jambo lina ukweli au ni tetesi?
au ni mambo tu ya nini ya Baba Levo
Baba Levo. Baba Levo alisema kwamba amepigwa akaenda hospitali. Tuliona ameonyesha picha yake ameenda hospitali.
na polisi pia.
Moi. Alienda Moi kabisa, ni Muhimbili kabisa kuchekiwa afya na nini, na alichukua kabisa Arabi, au sio?
Na polisi pia. Ya kituo cha polisi kumkamata,
Kwa ajili ya kwenda kutibiwa. Na Harmonize aweze kuweza kuchukuliwa hatua.
kuhukumiwa, na kwenda mahakamani na kudai stahiki zake kwamba amepigwa bila ridhaa.
Na kwenda
Ni sahihi kabisa.
Sasa uzuri ni kwamba na haya mambo yanatokea wakati ambao kuna msiba wa Lowassa, au sio?
Ni sahihi kabisa.
Na tunajua kwamba Harmonize juzi kati pia alikuwa na show yake nje ya nchi, ambapo pia kwa na tetesi kwamba ile Posh Queen alinyimwa si visa, sababu hiyo pia ikamfanya pia na kuahirisha pia na show yake huko, au sio?
Namna
Juzi kati pia, yani mambo yalikuwa mengi hapa katikati pia Harmonize ya ndani ya hii, kuna show pia alikuwa anafanya Bongo pia, si ndio?
ndani ya hii wiki ya msiba
Ambapo pia aliahirisha kwa sababu ya msiba.
wa Lowassa, kwa kumheshimu na kuona ilikuwa ni mtu mkubwa katika sekta kubwa vile ya uongozi hapa serikalini.
Akasema kwamba ya Lowassa, akasema ya. Ya. Kwa hiyo haya mambo pia Harmonize ameyafanya wakati ambao kuna msiba wa Lowassa, au sio?
Naam, naam.
Na wakati huu ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa Harmonize ameamua kujibu ukweli wa jambo ambalo limetokea kupitia mtandao wake wa Instagram, au sio? Tunaweza tukasoma kama jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuandika. Kwanza, alichokifanya Harmonize ni kwamba aliweza kuandika kwenye mtandao wake wa Instagram akasema, kila ukiamka Harmonize hivi, Harmonize hivi. The game is too funny now. Yani hii game yani ni kama vichekesho fulani hivi.
Vichekesho fulani. Yaani ameshangaa na amesema imekuwaje?
Kwa kuwa yani ni kitu gani hiki?
Watanzania wanamfanyia vitu ambavyo yeye sio kweli.
Yani umeona?
Naam, naam.
Akasema kwa kuwa tu nimechagua kunyamaza, niko na furaha na maisha yangu na mke wangu. Saizi ana mke bwana Posh Queen.
Posh Queen wa hatari.
Posh Queen amesha mke tena saizi.
Oh, sukashaenda Mtwara huyo.
Mke tena. Akasema sitajibu chochote cha uongo.
Sitajibu chochote
Cha uongo. Tumeona yani kwamba ya
tulikuwa tunasubiri sisi ajibu. Yeye anasema sitajibu chochote cha nini?
cha uongo.
Cha uongo. Akasema especially kwenye muda huu nilioutenga maalum kwa ajili ya my baby, baby wake, yani maana yake Posh Queen, au sio?
Posh Queen. Mwana mama huyo.
Lakini pia taking music, my music to another Tanzanian music to another level on God. Yani kufanya mziki wake uende mbali zaidi kwenye level nyingine, au sio?
Ya kimataifa zaidi.
Ya kimataifa zaidi. Lakini akaendelea kuandika akasema, anyway, albamu yangu ya 5 ya Tamba na Samia 90% imekamilika. Nina kazi za kulieleza hili taifa mazuri mangapi yamefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Sitaki kusikia kelele. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa Harmonize, au sio?
Wa Harmonize. Naam.
Kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo si tunasubiri jibu
Hii wiki tusikize jibu kwa Baba Levo kwamba ni kweli cha uongo alichosema au si au ni cha kweli?
kwa Harmonize Ila yeye kasema sitajibu chochote cha uongo.
Ni cha uongo.
Yote ya utata unajua.
Ni kweli kabisa.
Sasa Baba Levo kasema kule kasino kulikuwa kuna kamera na kulikuwa
Zipo CCTV zile
kuna video zinachukua.
za watu walikuwepo pale
Akasema yeye anajua madhara ya kupigana, au sio?
kasino
Anasema yeye anajua madhara ya kupigana, ndio maana hajapigana, kwa sababu unajua Baba Levo alishawahi kupigana sio na askari akafungwa akafungwa mwaka mmoja.
2020 kama 2019 hivi, alifungwa mwaka mmoja na faini juu.
Kwa hiyo akasema kwamba anajua madhara ya kupigana.
Ni sahihi.
Lakini pia nimeona juzi kitu ambacho amekiandika, akasema kwamba jamani, kile ambacho nimekifanya cha mimi kunyamaza na kukaushia, kwa sababu alisema kule kasino kuna watu wana pesa zao.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo mambo ya kugombana na Harmonize yeye alikuwa na uwezo nayo, lakini hakutaka kufanya kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba anaweza kafanya alafu kaonekana kwamba kuna watu wamepoteza pesa zao kule, walipe fidia nyingi.
Sasa wewe
Sasa wenyewe hela zenyewe mnaanza kugawana tena hizo milioni ngapi tena hizo za matajiri.
kugawana kwamba kwa jamaa kwamba Baba Levo yani kwa kauli yake anaonekana anamweza Konde Boy kwa namna yote, kwa ngumi, lakini kashinda au kasitisha kupigana kwa sababu ya ana madhara, anaogopa kulipa.
Anajua madhara. Yeye akatokea yale ya kufungwa na nini ambayo yalishawahi kumkuta, au sio?
Sahihi.
Harmonize kwa upande wake anasema niko na enjoy na baby wangu na niko busy naye na maisha yangu. Kwa baby wake sasa hivi ni Posh Queen.
Yanakwenda
Ni penzi ni la moto. Ukicheki kwenye mtandao wake wa Instagram unaona jinsi ambavyo yale malavidavi ya Valentine jinsi ambavyo yamepamba page yake.
picha kali, picha ikiwa na mwanamama Posh Queen.
Posh Queen juzi alikuwa anambeba anambeba mgongoni,
Hatari sana. Jamaa ana mbwembwe sana huyo.
anambeba mgongoni, anamtembeza kwenye sehemu fulani za fukwe za bahari nini.
Fukwe fukwe fulani hivi. Pesa zinaongea. Sasa najiuliza pesa zile ndo kweli Harmonize agawanyiwe kwenye mgawio wa milioni 2?
Anza kugawana tena kwenye mgawanyo tena milioni 2 wale watu 10 kweli.
Ndio hapo ndo kitu ambacho nakaa nikifikiria, naona
Haya mambo haya.
kwa sababu ukiangalia hela ambayo wanatumia Harmonize kwa Posh Queen, zile bata, sidhani yani milioni 2.
Sio hata hizo milioni 2 hizo, au sio?
Kwa hiyo Harmonize ni msanii mkubwa sana. Ninanukuu kauli ya Baba Levo, alisema kwamba huyo tajiri kwamba anamjua yeye kuliko Harmonize.
Kuliko Harmonize ya.
Kwamba Harmonize kuna matajiri hawafuatilii muziki hawamjui, ila Baba Levo wanamjua. Sasa sijajua kiundani kabisa, yani ukiangalia kweli Harmonize Tanzania nzima hii au East Africa hakuna mtu anayemjua, hata mtu ambaye yupo mikoani.
Anafahamiana naye. Unaweza kusema hivyo, lakini kuna watu wenye hawajui wasanii, wako busy na mishe zao.
Sasa kama ameshindwa, sawa, kama ameshindwa kumjua Harmonize, wamjue Baba Levo.
Baba Levo si ni chawa amejipatika kwa tajiri pale.
Sawa?
Unajua mambo ni mengi mjini. Bwana, una comment gani kuhusiana na alichokisema Harmonize? Dondosha comment yako hapo chini. Hii ni Tanza Live TV.
Yes.